Kwanza kabisa kwa niaba yangu na pia kwa niaba ya Wanakakamega wote, mimi nachukua fursa hii kusema poleni sana kwa familia ya dada yetu, familia ya mwenda zake Doreen Amwoga. Poleni sana kwa kanisa la Kimarafiki. Najua Doreen alikuwa one of my best chief officers. Yeye alikuwa akimpatia assignment, she will deliver bila kuuliza maswali. Before she went for the minor surgery, aliniambia, "Governor, nimepanga kila kitu, Madaraka Day iko sawa. Just allow me to go for a minor surgery ili ni correct, kuna challenge kidogo ya uso, ya sight, ya macho, ambayo nitaenda for a surgery, alafu by Tuesday nitakuwa nimerudi, lakini nimeshapanga kila kitu. Madaraka Day ukienda kule Malava kila kitu iko shwari." So of course I was confident, but I was reluctant. Nilimwambia, "Hey, kwani lazima uende hiyo surgery? Huwezi meza tu madawa alafu ikasort hiyo mambo ya macho?" Sema ya kwamba nimekuwa na hiyo problem for some time, lakini nataka sasa a permanent solution ili turudi tuanze kutafuta kura ya 2027. She was that passionate, eh? So this is one chief officer ambaye she was so passionate, always thinking ahead. So if there is any loss over and above the immediate family, I think me have lost one of my best. When Dr. Amwoga